Wiki hii barani Afrika. Hakuna mechi nyingine kubwa barani Afrika kama hii wiki hii. Ziko nyingi, lakini kubwa ni hii. Kwa nini kubwa? Kwa sababu ni bingwa mtetezi wa kombe hili Afrika na waishio katika mabara mengine wote wanataka kuona mechi hii inakwenda kuishaje, lakini vile vile ukubwa wa mechi hii, watu wanataka kumwangalia mnyama atarudia historia yake ya mwaka 2003, historia ya kumvua mtu ubingwa 2003. Waandishi wengi wadogo wadogo bado, pengine mlikuwa hamjazaliwa au mmezaliwa lakini wadogo bado eh. Ukweli ni kwamba mwaka 2003 Simba Sports Club tulipangwa na Zamalek. Zamalek ya moto kweli kweli, Zamalek haishikiki, Zamalek bingwa Afrika, Zamalek alikuwa anapiga kila mtu. Zamalek akapangwa na Simba Sports Club, kila Mtanzania akawa ameshaiondoa Simba mashindanoni, kasoro Simba wenyewe tukaamini tunavuka kwenda hatua inayofuata. Ngoma likapigwa hapo shamba la bibi, uwanja wa Uhuru, zamani uwanja wa Taifa. Tukatoka hapo tukaenda kummalizia nyumbani kwao Misri. Mpaka hii leo Zamalek hajawahi kuwa na akili sawa sawa, alivurugwa kweli kweli baada ya kumfanya kitu kibaya mwaka 2003. Hicho hicho ndicho ambacho tunakwenda kukirudia tena mwaka 2023. Miaka 20 imepita, lakini historia hiyo tunaikumbuka na insha Allah tunakwenda kuirudia tena. Hataamini macho yake Wydad Casablanca, tunakwenda kumfanyia balaa kubwa kweli kweli. Tuna hiyo timu ya kutupa jeuri, tuna huo uwezo wa kutupa confidence. Mwenyezi Mungu tu atusimamie, lakini dhamira yetu kama Simba safari hii ni kuona kwamba tunavunja mwiko wa kuishia robo fainali kwa muda wa miaka 5. Dhamira yetu kama Simba safari hii ni kucheza nusu fainali, na dhamira yetu Simba safari hii ni kumtoa Wydad Athletic Club. Hakuna ambaye anaamini kwa sababu ya ubora wa Wydad, na sisi Simba tunakiri ya kwamba Wydad ni bora dhidi yetu, ametuacha mbali kweli kweli, lakini dakika 90 za Benjamin Mkapa na 90 za Mohamed watano zitakwenda kuandika historia mpya barani Afrika, zitakwenda kuandika heshima mpya ya mnyama. Sisi Simba, malengo yetu siku zote, na tunarudia, na CEO hapa atakuja kukazia, malengo yetu ni kuchukua kombe hili la Afrika. Tukisema hivyo tunaonekana kama saumu kali hivi imetuzidia, lakini hayo ndiyo malengo yetu, yatatimia aidha mwaka huu, mwakani, mwaka kesho kutwa, lakini tunafanya kazi kuishi kuyafuata hayo malengo yetu, na Wydad Athletic Club yupo kwenye hayo malengo yetu. Tumng'oe, twende zetu hatua ya nusu fainali. Safari hii tunaitaka nusu fainali. Malengo ya kwanza ambayo tulimpa Robertinho ameshayatimiza ya kutupeleka robo fainali, kwa sababu ilikuwa ni lazima turejee kwenye robo fainali ili kutengeneza consistency yetu, na baada hapo tunakwenda kutafuta lengo la pili la kwenda kuitafuta nusu fainali. Furaha ya wanasimba haijakamilika, tunajua hilo, wanatudai nusu fainali, na biidhnillahi tutakwenda kupambana, tutakwenda kucheza kwa hela yote, tutakwenda kucheza kwa nguvu kubwa, ili mradi tutimize malengo yetu ya kwenda kucheza nusu fainali.